Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ameweza kucharuka kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo baada tu ya kushuhudia au kuona rafiki yake kipenzi Ommy Dimpoz ameweza kumuoa ex wake ambaye ni mtangazaji Aaliyah, na sio tu ex wake, mtangazaji Aaliyah ni mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Jambo ambalo limemshangaza sana Diamond ni kwamba hajawahi kufahamu wala hajawahi kusikia popote kwamba Ommy Dimpoz ana mahusiano na mtangazaji Aaliyah. Amekuja kushangaa tu ghafla ghafla anapewa kadi ya mwaliko na baadaye kuona Ommy Dimpoz pamoja na mtangazaji Aaliyah tayari wamefunga ndoa, jambo ambalo limemshtua sana msanii Diamond Platnumz. Lakini Diamond, kitu ambacho kimemuumiza kwa asilimia kubwa sana, inaonekana hakutamani wala hakupendezwa na ex wake kuolewa na rafiki yako. Ni jambo ambalo limemuumiza kwa asilimia kubwa sana. Hebu just imagine kama ni wewe, uliwahi kuwa na mwanamke alafu yule mwanamke mkaachana, baadaye unashangaa rafiki yako kipenzi anamuoa yule mwanamke. Wewe kama wewe utafikiriaje? Mwingine anaweza akafikiria labda kipindi ambacho sisi tuna mahusiano walikuwa wanachepuka au namna gani, vipi, ni kwa nini imekuwa haraka kiasi hichi? Ommy Dimpoz hajawahi hata siku moja kuonyesha mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii. Mpaka wengine wakawa wanamuita Ommy Dimpoz hanisi, kwamba ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote akiwa na mwanamke. Lakini Ommy Dimpoz ni kaka fulani hivi ambaye ni msarabu, lakini pia sio mtu ambaye anapenda sana skendo. Ni moja kati ya wasanii au mastaa ambao hawapendi skendo, lakini pia ni watu ambao huwa wanalinda sana heshima zao. Na ndiyo maana baada tu ya kutamani kuhalalisha mahusiano yao pamoja na mtangazaji Aaliyah, wakaamua kuyaweka public kwa mara ya kwanza, na wakaweza kuposti picha zikiwa zinaonesha kwamba wao tayari ni mke na mume na ndoa yao tayari imefungwa. Lakini swali linakuja ni kwa nini mastaa wengi sasa hivi wamekuja na huu mtindo wa kufunga ndoa kipindi cha Ramadhani? Wengi wao wanaziita ndoa uji. Tayari Diamond, lakini sasa hivi ni Ommy Dimpoz na ameweza kumuoa ex wa Diamond ambaye ni mtangazaji Aaliyah. Sasa swala kubwa ni hili la Diamond. Diamond, cha kushangaza ni kwamba amekasirika sana kuona Aaliyah ameolewa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza katika comment section, wengine wakiwa wana comment wakiwa wanajiuliza ni kwa nini Diamond unakasirika? Ni kwa nini unafanya hivi? Ni kwa nini unaumia kuona kwamba ex wako ameolewa, amestirika? Ni jambo la heri, unatakiwa kufurahia, lakini cha kushangaza wewe unakasirika na kudai kwamba eti ameenda kuolewa na rafiki yangu ndo kosa. Yani mtangazaji Aaliyah angeenda kuolewa na mtu mwingine lakini sio rafiki yake. Na kama ambavyo tunafahamu urafiki wa Diamond pamoja na Ommy Dimpoz ni urafiki mkubwa sana, ni watu ambao wanafahamiana muda mrefu, lakini pia ni watu ambao wapo karibu sana. Imefikia hatua Ommy Dimpoz anampatia kadi ya mwaliko Diamond, lakini Diamond anashindwa kuhudhuria katika ndoa ya rafiki yake kwa sababu tu anayeolewa pale ni ex wake, jambo ambalo limekuwa gumu sana kwa Diamond, ameshindwa kuvumilia. Sasa inakuwaje kuwaje? Ni bado Diamond anampenda Aaliyah au kuna kitu gani ambacho bado kiko moyoni mwake? Ni kwa nini hajapendezwa na hili sakata? Kwa nini hajapendezwa na hili swala la Ommy Dimpoz kumuoa mtangazaji Aaliyah? Kwa sababu kama mtu umeshaachana naye inamaanisha moyoni mwako umemtoa moja kwa moja, lakini Diamond inaonyesha wazi kwamba Aaliyah bado yupo moyoni. Aaliyah ni mtu ambaye bado hajamtoa moyoni, japokuwa yeye anaweka kisingizio ya kwamba Aaliyah angeolewa na mtu mwingine asingeumia, lakini mbaya ameenda kuolewa na rafiki yake, jambo ambalo Diamond anakuambia limemuumiza na litaendelea kumuumiza mpaka kesho, na amelaumu na kulaani kwa nini Aaliyah ameweza kufanya kitendo kama kile, kwa nini asingeolewa na mwanaume mwingine tofauti na Ommy Dimpoz ambaye ni rafiki yake wa karibu sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.